Alianza kuniambia Mungu hataki nitende dhambi.
Ni katika kipindi cha kuugua.
Sasa na baada ya kuniambia hapo, macho yangu yalifunguliwa. Kwa hiyo nikaanza kuwa naona. Unaona, yaani ukifumba macho tu hivi unaona vitu vingi. Akawa amemaliza kuniambia ujumbe aliyokuwa anataka kuniambia, akanirudisha, nikarudi ndani ya mwili wangu. Sasa baada ya hapo nikapata lilifu kidogo, sikupona ile pase, nikapata lilifu kidogo. Kumbe kulikuwa na safari ambayo Mungu alikuwa anataka nitoke kule kijijini. Sasa baada ya muda nikakutana na shemeji yangu mmoja amemuoa dadangu, kati ya wale waliokuwa wameoa dada zetu, alikuwa shemeji yake na dada yangu, alishakuwa mganga. Akaniambia, bana, uje nikuangalie kwenye vipimo vyangu ili nikupe dawa, utapona kabisa. Sikukataa, lakini siku ya kwanza nilipoianza safari sikuweza kufika, nikarudi. Siku ya pili wakati naenda, niliisikia sauti ya Mungu waziwazi kwa mara ya kwanza. Mungu akaniambia, hivi wewe kwa nini umuombi Mungu na kwa nini humtegemei Mungu? Sasa kwa sababu sikujua la kufanya kulingana na ufahamu wangu, alipomaliza kuniambia nilitatanika sana pale njiani, lakini baadaye nikaendelea na safari. Nilipofika, kumbe yule malaika ambaye alinitokea ile siku alikuwa ameshuka kwa yule mganga na kumpiga sana. Nilimkuta yule mganga amevimba mguu wote, yuko kitandani hawezi kuinuka. Alipotajua kwamba ni mimi nimekuja, alinikataa na kunifukuza nyumbani kwake. Akasema, toka kabisa, wewe umenisumbua usiku kucha. Sasa mimi najiuliza nimemsumbuaje, hata sielewi. Kwa hiyo nikarudi bila dawa. Baada ya kurudi bila dawa, rafiki yangu Audax